Aibu kubwa sana. Ndio kwa mara ya kwanza Simba tunacheza michezo minne toka Simba imezaliwa. Sawa? Michezo minne tuna pointi moja.
Pointi moja tu.
Sio nzuri eh? Kuna wakati wana Simba tuache kwa mapenzi ambayo hana maana.
Sasa wachezaji wasipojituma Mangungu anaingiaje?
Yes, ukiona wachezaji katika klabu yoyote hawajitumi, maana yake kuna shida katika uongozi. Hii mechi ilikuwa ni mechi ya mkakati. Hii mechi itakiwa mechi ambayo viongozi kuzungumza lugha moja na kuweka amri kali. Waone wachezaji wapambane, wafie uwanjani. Umeona wamefia uwanjani? Kama wachezaji wamepiga goli mbili, baadaye relax. Who are you? Mchezaji mmoja mmoja. Hebu niambie. Ile Kagoma ndio Kagoma sio? Haya, amule huyu. Nani kamuumiza yule? Aya nangu, nani kamuumiza? Si mwanzo. Maana yake nini? Ule ni mpango mkakati ambao unaendelea klabu ya Simba. Ila kuna baadhi ya mashabiki, kuna baadhi ya chawa wa Simba wanasema Mangungu mitano tena. Naomba leo wale influencers wale waseme kwamba Mangungu mitano tena. Hilo mimi niwaombe mashabiki wa Simba. Tupo mashabiki wa Simba.
Tupo.
Hapa nazungumza kama malaika wa Simba, siogopi. Sawa, nipo kwa ajili ya Simba Sports Club.
Ndio.
Sawa. Mangungu, ili tuweze kufaulu mtihani mashabiki wa Simba, tunapaswa mchezo unaofuata wote hata wa ligi tugome kuingia uwanjani. Hiyo ndio njia pekee. Yaani njia pekee ni mashabiki kugoma kuingia uwanjani ili kuwapa honyo na funzo.
Kabisa.
Lakini mashabiki wa Simba tukiingia uwanjani, hao viongozi ni wafezuri. Viongozi hawa ni wajeuri. Mangungu anaulizwa, mashabiki wanalalamika, anasema mashabiki gani?
Kakosokosa ngumi pale.
Si mwadhiri Mangungu kila mechi anatoka mbio. Wewe ni mwenyekiti ufai, kwa nini unang'ang'ania? Wewe ni nani?
Naona ngajifu brother tukufute jasho.
Mimi niseme nikiwa ningekuwa na mamlaka ya kuamuru mashabiki wote wa Simba nchi mzima, matawi yote ya Simba, mechi inayofuata yaani ya ligi tusiingie uwanjani wote
Hata mmoja.
Sawa. Tumeanza yani light kama ningekuwa mashabiki wote mimi wananisikiliza, wangenisikiliza na tukihitaji mimi. Hiyo ni maslahi mapana. Jamani, ni aibu. Yanga leo hii wenzetu wana raha. Sawa? Wana raha kwa sababu gani? Wana msimamo mzuri katika utawala wao. Wachezaji wale tumeona jana wachezaji kwamba akipata mpira mchezaji anapiga chini mikono. Maana yake nini? Kwamba Yanga wenzetu wako vizuri, ila Simba sisi jamani, Simba Mangungu wallahi tena huyu Mangungu kwa hali kama hii mwezi wa tatu tunakuja jamani, tunacheza mechi na nani?
Yanga.
Na Yanga. Huyu Mangungu kwa hali hii jamani, tunaenda kufezeka tena kwa mara ya saba.
Kabisa, kufezeka tena.
Tunaenda Tunaenda kufezeka tena kwa mara ya saba, na hii ndio kwenye historia ambayo tutaandika tena kwamba Simba baada ya kufungwa mara sita mfululizo amefungwa mara saba mfululizo. Hivi kama mwenyekiti mwenye mapenzi ya dhati ya klabu yako unakubali vipi kufungwa na mtani wako mara sita mfululizo? Who are you? Mwenyekiti, unakubali vipi? Sisi Simba tuna bosi jamani, nisaidieni. Simba tuna haba hela.
Hatuna haba hela.
Semeni
Simba tuna pesa.
Simba tuna tajiri. Kama Simba tuna tajiri, kwa nini kama Simba tufezeke?